Serikali imejipanga kuhakikisha inaendelea kuboresha mazingira ili kustawisha utendaji kazi na ufanisi wa mashirika yasiyokuwa ya serikali hapa nchini. Na katika hilo nimemsikia mwenyekiti wa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Serikali akitaja changamoto kadhaa zinazowakabili ikiwemo upatikanaji wa misamaha ya kodi kwa mashirika yasiyo ya serikali ambapo majibu hayatolewi, upatikanaji na uhuishaji wa vibali vya kazi na ukaazi kwa raia wa kigeni wanaofanya kazi katika mashirika yasiyo ya kiserikali ambapo mchakato unachukua muda mrefu, na urasimu katika kupata vibali vya kutekeleza miradi na afua mbalimbali kutoka kwenye sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Nina uhakika masuala haya yote mliyajadili kwa kirefu kwenye majadiliano yenu. Hata hivyo, naomba na mimi niongezee maneno machache kuhusu misamaha ya kodi. Kwanza kabisa, kama mnavyofahamu, kodi ni chanzo kikuu cha mapato ya serikali. Tunafahamu kwamba zipo changamoto kwenye mifumo yetu ya kodi na pia kuna baadhi ya taasisi zinastahili kupata misamaha ya kodi. Tumeanza kufanyia kazi masuala yote haya. Kuhusu msamaha wa kodi kwa mashirika yasiyokuwa ya serikali ambayo yanafanya kazi kwa hisani au charitable organizations, tayari tumekamilisha kuandaa kitini kinachotoa mwongozo wa namna mashirika yasiyo ya serikali yatanufaika na misamaha ya kodi. Tuko kwenye hatua za mwisho, tunamalizia. Kuhusu vibali vya kazi na ukaazi, mtakumbuka hivi karibuni nilieleza hatua zilizochukuliwa na serikali kutatua changamoto hiyo, ambapo tangu mwezi April mwaka 2021 idara ya uhamiaji na idara ya kazi wameanzisha mfumo wa kielektroniki ambao umepunguza sana urasimu. Nimeambiwa kwa sasa endapo mwombaji atakuwa amekamilisha taratibu zote, anapata vibali katika kipindi cha siku 1 hadi 3 kutoka siku 14 na zaidi zilizokuwa hapo nyuma. Hivyo kwa sasa kazi imebaki kwa waombaji kuwasilisha maombi yaliyokamilika. Kuhusiana na swala la urasimu wa kupata vibali vya kutekeleza miradi na afua mbalimbali, natoa rai kwa sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kutoa ushirikiano wa kutosha kwa mashirika sio serikali. Tufanye nao kazi kwa pamoja ili kwa pamoja tujenge nchi yetu. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa kidole cha serikali na NGOs tukishikana, chawa atavunjika kitaka sitaki. Ndugu zangu, mkutano huu ni wa kwanza na nimeambiwa utakuwa ukifanyika kila mwaka. Hivyo basi naamini tutaendelea kukutana kwenye miaka ijayo inshallah. Hata hivyo, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda nitumie fursa hii kusisitiza masuala yafuatayo au masuala yafuatayo. Mosi, natoa wito kwa mashirika yasiyo ya serikali kujitahidi kuoanisha mipango yenu na vipaumbele na mipango ya kitaifa. Yaani mashirika sio serikali yafanye kazi kwa kuangalia mipango ya kitaifa. Nanyi ndio mtajipanga kwenu muweze kufanya kazi. Na nimefurahi nilipopita kwenye mabanda hapa, wote nimewakuta wanafanya kazi kuendana na mipango ya kitaifa na kazi yao inakwenda vizuri sana. Lakini pia kuna mpango wetu wa miaka mitatu, wa miaka mitano, mpango wa tatu wa miaka mitano. Ningeomba sana mashirika msome mpango huu, muutafsiri katika kazi zenu ili tuweze kuutekeleza kwa pamoja, serikali na nyinyi, ili tuende kwa haraka au tufanye kazi kubwa ambayo tumeilenga kuifanya katika mpango ule. Ni imani yangu kuwa mashirika yasiyo ya serikali yanayofanya kazi nchini yataandaa mipango yake kuoanisha kama nilivyowaomba.
Pili, natoa wito kwa mashirika yasiyo ya serikali nchini kuongeza uwazi na uwajibikaji kwenye utendaji wa kazi zenu. Mwanzoni nimeeleza kuwa mashirika yasiyo ya serikali yaliyopata usajili ni zaidi ya 11,000, yanayofanya kazi ni 4,663 tu. Utakuta kuna mashirika kama 7,000 aidha hayajulikani yanafanya nini au hayapo, yamekufa au vinginevyo. Na hii ni kwa sababu mashirika mengi yanaanzishwa kwa ajenda iliyopo duniani kwa wakati ule. Ulimwengu ukielekea kwenye mazingira, mazingira yatasajiliwa mashirika mengi ya mazingira. Ulimwengu ukizungumza watoto na haki zao, basi mashirika mengi watoto na haki zao. Na hii ni kwa sababu wanajua kwamba fedha iko pahali. Nikianzisha taasisi hii, fedha itakuja. Sasa mashirika ya aina hayo ndio yale ambayo hayajulikani sasa yanafanya nini baada ya fedha walioilenga kusita. Kwa niwaombe sana, na ndio maana tunasisitiza tuende kuendana na ajenda za ulimwengu, kwa mfano yale malengo endelevu SDGs, lakini pia tuende na mipango ya serikali. Ukienda hivyo, wanaotoa fedha watakuelewa vizuri. Kwa hiyo tunaomba sana tuende hivyo pamoja. Lakini tatu, nayahimiza mashirika sio ya serikali hususan ya ndani kupunguza utegemezi. Na katibu mkuu amesema vizuri hapa kwamba ajenda za kidunia zinavyobadilika, wahisani, wadau wa maendeleo nao wanabadilisha sera zao na mipango yao ya kutoa fedha. Na ndio maana unajikuta lile ulilolianzishia wewe taasisi yako sasa hivi si kipaumbele kwa anayetoa fedha, na mnajikuta hamna kazi ya kufanya, hamna fedha za kujiendesha. Hivyo niombe sana wizara kwa kushirikiana na baraza na Kongo, kama mlivyojitahidi kutengeneza taarifa hii ambayo leo tunaizindua, mkae mtengeneze mpango mkakati kabisa, mpango mkakati ambao taasisi hizi zitaweza kutafuta fedha zao na waweze kujitegemea. Wito wangu wa nne, kama mnavyofahamu, nchi yetu ina utamaduni, mila na desturi zake. Hivyo basi, natoa wito kwa mashirika sio ya serikali kufanya kazi zinazoendana na tamaduni, mila, desturi na maadili ya Kitanzania. Vile vile nitoe wito kwa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Serikali kuendelea kuwahimiza wanachama wenu kuzingatia sheria inayosimamia shughuli za mashirika yasiyo ya serikali.